Tulipokuwa tumekaa pale tukasikia mwalimu anasema, nyinyi nimewaona, njoni. Nilipomtazama rafiki yangu nikamwambia, kumbuka sisi ni viongozi. Kwa dawa yetu hapa, huyu mwalimu anadanganya, sisi ni kukimbia. Unajua, ndipo tulipoamua kuanza kukimbia, tukatoka spidi kali. Mimi nikiwa ninajiamini ni mwepesi, mwenzangu alikuwa ni mnene sana, na nikiwa ninaamini kabisa mwenzangu asipojitahidi atakamatwa. Mimi niko mbele, nimetangulia, tena ninajiamini na spidi zangu za ajabu. Mara nikastukia ghafla mtu amepita sha. Unajua, nilipotazama vizuri, pengine ni mtu mwingine, nilipotazama ni rafiki yangu ambaye ni mnene kuliko mimi, tena ambaye sijawahi kumuona akikimbia namna hiyo. Amekimbia, yuko spidi hatari. Ndipo nikatambua namna ambavyo watu wanaogopa. Nikasema hiki ni nini? Nikasimama nishuhudie vizuri. Rafiki yangu alikuwa anakimbia kana kwamba hakanyagi ardhi. Ndivyo ambavyo ninaona baadhi ya watu wakihangaika siku hiyo. Wale watu ambao wamezoea kuwaona kana kwamba bado kutembea kwao ni taratibu. Wakiamka asubuhi wanachelewa kanisani. Wale watu ambao kurudi kanisani kwao ni kazi. Watu ambao kanisani wanakuja saa 5 tena pasipo sababu yoyote. Siku hiyo ninawaona kundi hili la watu wakikimbiza milima, watu ambao wamekuwa ni wazito, wana kilo nyingi, wakiwa katikati ya mbio za ajabu.